Eh bana, mambo vipi kaka?
Safi safi brother.
Unaitwa nani?
Ah, naitwa Khan, maarufu Khan.
Ah, Kani, kwa sababu gani umeitwa Kani?
Ah, my unique name ambayo ilipatikanika baada ya takribani miaka 10 nyuma mpaka 15 kutokana na upenzi wa ufuatiliaji wa movie za Kihindi, watu wakaamua kuniita Khan. Kwa hiyo na mimi nikalipokea.
Ah, kwa hiyo wewe huwa unatafsiri hizi filamu za Kihindi.
Hapana, mimi ni mpenzi wa kufuatilia movie za Kihindi.
Ah, ina maana wewe hamna movie na kupita.
Of course yes.
Ile Pavani ya Sharukani umeangalia?
Ya, mwanangu sana SRK, Bollywood Vulture.
Eh, kwa hiyo pale unataka kuniambia John Abraham na Sharukani nani kaua zaidi pale?
John Abraham, of course, Shah Rukh Khan the best, eh? The best actor of Indian. Kwa hiyo mimi nitaenda na Shah Rukh Khan.
Lakini bwana mkubwa John Abraham alikuwa akiingia hivi, ardhi zinatetemeka.
Of course unajua nafuatilia sana movie za Kihindi na uzuri wa Hindi wanatuongopea uongo ambao sisi wenyewe tukiona tuna kwa wale ambao wasiopenda stress, unaona. Kwa hiyo mimi binafsi wa kuingia kwa John Abraham miti kucheza na nini aweze kumfikia mwamba Bollywood Vulture.
Haya, sawa, twende mbele, twende mbele, kwa sababu kuna video moja Sharukani mwenyewe alimkumbatia John Abraham na akambusu kwa respect, maana ile Pavani imeenda viral kwa sababu ya John Abraham.
Ah, of course unajua sisi katika industry waga tunategemeana, eh? Na siku zote waga ukiamua kufanya jambo alafu kama ni crew ya wasanii, kama hiyo mfano movie ikiwa imeandaliwa, watu wengi sana leo tunamjua Shah Rukh Khan, tunamjua Hrithik Roshan, tunamjua Priyanka Chopra, tunamjua John Abraham, watu wengi sana. Lakini leo hii nikikuuliza mfano katika movie ya Rawani, director nani, wewe huwezi kumjua.
Kweli kabisa.
Sio vizuri, tukimuuliza labda aliedit, wewe unamjua, wanaoshoot pale wewe unajua. Kwa unakuta katika movie kuna namna ya kupeana riski, lakini mimi naamini bila ya Shah Rukh Khan au bila ya story writer mzuri na director mzuri, leo hii Shah Rukh Khan usingemuona. Kwa naamini katika hiyo movie huenda ikawa John Abraham alifanya kazi nzuri kumzidi Shah Rukh Khan, lakini tunakuja pale katika life
Kwenye heshima, yani heshima.
yes, kwamba sisi tunategemeana. Kwa kama sisi tunategemeana, tafsiri yake kwamba anaweza aka Shah Rukh Khan hajafanya vizuri kumzidi John Abraham, lakini the end of the days kutokana ndio legend tena umwamba king of India, mapenzi yangu mimi nitampa tu Shah Rukh Khan.
Hata mimi mwenyewe namkubali Sharukani kwa sababu mimi nickname yangu naitwa Sharukani wa Vingunguti, kama ulishawahi kusikia.
Of course. Basi so jina geni sana hilo, so jina geni sana eh.
Sasa unajishughulisha labda na biashara gani, tukiacha hayo mambo mengine yote?
Ni content creator kama ulivyokuwa wewe, lakini pia naandaa 3D, yani interior za 3D, lakini pia ni story writer, script writer, sababu kuna story writer na script writer tofauti, lakini pia ni cameraman, ni editor, kwa hiyo hivyo kwa
Sasa kama watu labda wanataka kukupata, ofisi yako iko sehemu gani?
Mi nafanya kazi as ni freelancer na mi muda wote saa yote mtu akinihitajia, kwa sababu juzi tumetoka kumaliza mkataba na kampuni kubwa ilikuwa inaandaa Miss World katika creative team. Mimi nilihusika pale kuhakikisha ma artwork banners na nini kwa namna moja na nyingine. Kwa hiyo ukiniita una jambo lako, tuna kama kuja ofisini kwangu, kama kuja ofisini kwako, unanipa mchoro wa jambo lako unavyotaka liwe na kupatia gharama zangu na kukabidhi bajeti yangu, kisha baada hapo tutaingia contract, tunafanya kazi kwa mkataba. Maswala ya kukumbatiana hivi, maswala ya kufanya kazi ya maswala hayo kidogo nimeyakataa.
Na heyo unasema?
Mimi kwa Tanzania ni mnyama.
Ah, unaipenda sana Simba.
Of course yes.
Sasa mbona mmeshinda goli mbili dakika za 10 tu, alafu mara zote zimerudishwa, ilikuwaje hapo?
Kaka ni football, unajua Tukizungumzia mpira football, kwa hivyo hakuna mtu yote ambaye alizania jana Man City angeongozwa chuma tatu mpaka dakika 90. Shona vizuri, afu uja ukimwangalia timu aliyokuwa anacheza nayo iko nafasi ya 18 sio huko kushuka daraja. Man City yuko nafasi ya pili anagombania ubingwa na Arsenal. Mtu yote aliamini kwamba pale Man City kashinda goli chache sana, goli 3, goli 4. Lakini mpaka inafikia dakika ya 90 za nyongeza ndo Man City anakuja kusawazisha. Kwa hiyo katika football kaka, hata leo hii ziko mechi ambazo Simba alitanguliwa goli 2, goli 3, akaja kufanya comeback ya maana. Kwa hata kwa mtani wangu kushinda, mimi kutangulia goli 2 alafu yeye kumalizia goli 2, this is football. Licha hivyo uwanja haukuwa rafiki. Unajua tena mpira wetu umeshaingizwa kwenye usiasa. Kwa sometimes tukiondosha usiasa kwenye football Tanzania, I hope tutafika mbali.
Sasa labda una washikaji zako wawili watatu ambao wanatoka mkoani. Huko mkoa gani wewe? Umetokea mkoa gani?
Mimi ni mwenye huu mji.
Ah, ni hapa hapa mwenyewe.
Yani
Yaani mimi na wewe sawa, wote Wazalamu.
Of course yes.
Sasa tunakwenda kwenye pointi sasa.
Sawa.
Nataka utume salamu kwa watu watatu ambao wanakutizama hapa, ili mradi tu wao wenyewe watakaposikia majina yao wafurahi. Unajua mambo ya video ni mambo mengine. Mtu akisikia tu jina lake anaona ndugu yangu kanikumbuka, hata kunitaja hapa sawa.
Salamu yangu ya kwanza nitanguliza kwa mke wangu. My wife, she is most beautiful in the world. Mwanamke ambaye binafsi yangu amekamilika kila idara. Mama Kani popote ulipo, asante na salamu zangu hizo nazokupa. Lakini la pili kwa mamangu mzazi, hao wote wamekuwa wakinipigania mimi bega kwa bega mpaka kufika. Lakini la tatu naomba niseme kwa walimu wangu wote ambao nilokuwa nafanya nao kazi na walifundisha kazi kwa asilimia moja au asilimia nyingine. Nawashukuru sana na salamu zangu nitazipata kupitia kipindi hiki.
Basi bana, tulivyomsikia hapa Kani alivyozungumza mazungumzo yake, mimi ningependa tu kwamba awaambie tu nyewe watazamaji kwamba msisahau kusubscribe channel hii ya Mtaa Buzz. Bas, maneno hayo matamu tu.
Bwana, sisi tunasemaga siku zote sisi vijana lazima tuweze kusapotiana. Inabidi tusapoti kile ambacho vijana wenzetu wanachokifanya. Usisahau kusubscribe channel hii ya Mtaa Buzz hapa hapa YouTube. Utapata vipindi pendwa vingi sana vya kimtaani.
Mambo vipi kaka?
Mambo poa kaka, habari za leo kaka?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Ismaili Bakari Asumani.
Bana, jina linaendana kabisa na mchezaji wa Yanga. We ni Yanga nini?
Mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki kabisa.
Inaonekana.
Na jina yangu lingine naitwa Dickson Job.
Bwana, hiyo ndio nickname yako.
Hiyo ndio nickname yangu kiongozi.
Sasa na mpira unaupiga lakini au jina tu?
Mpira bado imebaki miaka miwili ni staafu, lakini ni mchezaji mzuri. Nimesha kuchezea timu ndogo ya Namungo kule Mbekenyera. Nikachezea Mbeya City Mbekenyera. Nikachezea yenyewe Namungo, nimecheza kipindi kile na marehemu Sheali ndo alikuwa ameshikilia kule Namungo. Tulikuwepo na Hashim Mwanyanya, tulikuwepo na Chidi Magoli, alikuwepo Rashidi Togwa kule na Mbilanje, na mimi nilikuwepo namba 11 winga.
Sasa nataka nikuulize swali moja. Ilikuwaje ile juzi hapa bwana mkapigwa goli 2 dakika ya 10, yani goli 2 ilikuwaje?
Tulipigwa zile goli mbili za haraka kwa sababu tuliingia na pressure, yani tuliingia na pressure. Kwa hiyo ikawa tumeshapoteza kabisa network ya kocha ambayo tufanye nini kwenye ile mechi. Ndio ikasababisha tufungwe zile mbili za haraka. Lakini tulivyokaa vizuri, sio hivi, tukakaa vizuri na matokeo kama ulivyoyaona, tukazirudisha mbili, maisha yakaendelea.
Kwa pale kaonekana Yanga ameshinda sasa.
Wana shida ni Simba kwa sababu hii Simba tumeshafungwa mara nyingi, tumeshafunga mara nyingi. Sasa yani wao ndio wanashabikia kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe mwenyewe kama uliona pale, uliona dakika za mwisho kitu gani kitaka kutokea pale. Yanga ni hatari.
Sasa labda kingine cha kukuuliza, unajishughulisha na biashara gani hapa mjini?
Mimi najishughulisha na biashara ya mkaa, nauza mkaa hapa sasa hivi pale chini kule Majukumu. Nauza mkaa na upinde ule mkaa na kuuza rejareja.
Kuna changamoto zozote katika upande wa biashara ya mkaa?
Changamoto zipo, unaweza ukaagizia mkaa kwa sababu Mkaa wenyewe unakaa kwenye gari tu la hewa, utakuta ule mkaa unafika pale umeshapigwa na maji. Kwa hiyo itabidi sasa uweze kuanika. Yaani unapata hasara sometime kwa sababu ya kuloa maji.
Ah, pole sana. Na changamoto nyingine?
Asante. Changamoto zingine zipo za kutosha tu, utakuta kuna mtu mteja wako anakuja labda anakuambia mimi leo sina hela. Sijui mume wangu anaumwa, sijui kwa hiyo nipe mkaa. Na mwingine na mwingine, kwa hiyo utakuta bado unakuta unapata hasara kwa wakati fulani.
Pole sana. Naona yani changamoto ziko nyingi sana.
Asante kaka.
Yaani hapa haziishi. Sasa labda kwa upande mwingine, kwa mtu ambaye anataka kufanya biashara ya mkaa, unaweza ukamconvince vipi au ukamwelekeza vipi au nini cha kufanya au inasaidia vipi ile biashara?
Naam. Ndio.
Yaani mtu anayekutizama pale kama naye anatamani afanye biashara kama yako, anaanzia wapi?
Naam. Acha kufanya kwanza, anatakiwa itategemea na msingi wake ni kiasi gani. Akiwa amechukua gunia moja, kwa mfano hapa Dar es Salaam gunia moja unaweza kuchukua labda kwa 80,000. Lakini pia unatakiwa uwe na vipimo ambavyo akija kwangu nitamuelekeza kwa kipimo hiki cha 1000, hiki cha 2000, hiki cha 3000. Kwa hiyo vipimo vyote ukivichanganya kwa ujumla ukauza na ile gunia moja unapata faida.
Ah, kwa hiyo wewe unauza jumla na unauza na rejareja.
Hapana, nauza rejareja tu. Ni msingi wangu ni mdogo, naweza nikanunua yani jumla ndio ile gunia moja au magunia mawili ya mkaa. Alafu hayo magunia mawili au matatu ninauza rejareja. Lakini pia nina vipimo vyangu, kuna vipimo cha 1000, kuna kipimo cha 2000 na cha 3000 na cha 4000.
Sawa sawa.
Waliofanya majaribio nikajua kabisa kwamba nikiuza gunia moja nitapata faida hii. Kwa
Na huwa unapima kabisa, unaanza kupima mapema kabisa au inakuwaje?
sometimes napima kabisa ili akija mteja na naomba 2000 ni huu hapa, akilizika nampa.
Sawa sawa. Kuna swali moja la kizushi nataka nikuulize.
Naam.
Hivi kuanzia Jumapili mpaka Jumapili ijayo ina siku ngapi?
Ndio. Jumapili mpaka Jumapili ijayo ndugu yangu ina siku 7.
Waambie kule watazamaji ina siku 7.
Ina siku 7 sio?
Fanya hivi mkono, siku 7.
Ina siku 7.
Tena.
Ina siku 7.
Haya, kwa Jumapili mpaka Jumapili ina siku?
Ina siku 7.
Haya, hapo umekuelewa vizuri kabisa.
Naam.
Sasa naomba uwaambie tu bwana, msisahau kusubscribe channel hii.
Msisahau kusubscribe channel hii.
Channel, hujauliza hata channel gani?
Nataka niulize sasa.
Inaitwa Mtaa Buzz.
Mtaa Buzz. Msisahau kusubscribe channel yetu ya Mtaa Buzz.
Haya, asante sana bwana.
Asante kiongozi.
Bana, mambo vipi?
Poa kaka, inakuwaje?
Kama kawaida mzima.
Mzima za afya kabisa.
Naona hapo umekula kepu moja hivi afu ina bendera ya Tanzania. Wewe ni Mtanzania?
Mimi Mtanzania halisi kabisa.
Tutajuaje kama wewe ni Mtanzania watazamaji kula wanakutizama?
Kitambulisho ninacho cha NIDA hicho.
Ah, kuna kitambulisho cha NIDA. Nionyeshe mimi tu. Maana kile ukikionyesha wale hawachelewi kuchukua namba, wata screenshot.
Wachukue tu.
Bwana, kweli huyu ni Mtanzania, nimeamini. Kwa sasa hivi mfumo wetu umebadilika, Watanzania wote ukitaka kumjua ni Mtanzania, kitambulisho mimi mwenyewe ninacho hapa. Ninacho, nitakuonyesha. Tukimaliza nitakuonyesha. Usio na wasiwasi. Mimi ni Mtanzania kabisa, pure Laiza. Unajishughulisha na kazi gani hapa mjini?
Ya, mi kazi ninayojishughulisha nayo ni kazi ya ulinzi shirikishi.
Ah, ulinzi shirikishi. Maeneo gani?
Mtaa Mogo.
Ah, kule Mogo kule.
Huku Mogo, hata hapo uliposimama mimi ndo nakulinda hapa.
Ah, hii Mogo yote hii.
Ndo hiyo.
Sasa changamoto ambazo mnakutana nazo katika hiyo swala zima la kulinda hapa, changamoto unazopata pata?
Changamoto tunazokutana nazo ni kwamba huwa tunadharaulika kwamba wewe sio polisi, wewe sio askari, alafu unakutana na raia mbalimbali. Unaweza kukutana na raia uliokutana naye ukamdhania kwamba ni raia wa kawaida, kumbe ni askari. Akakwambia bwana, nipe kitambulisho chako, unabaki unang'aa macho tu. Kwa hiyo unaingia kwenye mifumo, utadharauliwa mbele za watu, na kuna baadhi ya askari ambao hawana weledi ule wa kazi kwamba huyu anatusaidia majukumu yetu katika ulinzi. Kwa hiyo unakuta tunadharaulika sana.
Ah, kwa changamoto ni kwamba vitambulisho pia hamna.
Vitambulisho, lakini pia changamoto nyingine ni kutokupata hela kwa wakati. Sababu unamwacha mke wako, unaenda kulinda mpaka asubuhi, unarudi huna hata mia. Alafu ikifika mwisho wa mwezi, tarehe ambayo iliyotajwa kulipwa hela, unakuta hujalipwa kwa wakati. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa.
Sasa inavyosemekana, mimi nilishawahi kusikia tetesi kwamba kazi ya ulinzi ukilipwa mshahara on time mnakuaga wengi mnakimbia kazi, na ndio maana wanawasogezea wiki moja, wiki mbili ndio wanalipa. Hiyo imekaje?
Hilo sio kweli. Sio kweli kabisa. Unajua ulinzi na usalama ni kwa kila mmoja.
Lakini baadhi ya viongozi katika, siwezi kuwasema wote, katika mitaa hii wanachukulia ulinzi na usalama imeingia katika upande wa siasa. Sasa siasa inavyoingia katika swala la ulinzi na usalama wa kila raia, sisi tunajishughulisha kulinda raia, haimaanishi wewe CCM, sijui Chadema, sijui Ukawa, sijui nini, tunalinda raia wote.
Yaani maana yake serikali haina chama.
Serikali haina chama, ndio jibu la msingi hilo. Lakini hawa wanaopewa mamlaka ya kusimamia haya mambo unakuta wanajibezi sana kwenye upande wa siasa. Kwa hiyo unakuta sasa wewe mlinzi mpaka uje utambulike sijui mimi Chadema. Ukiwa Chadema basi ndo kabisa umeharibu.
Sasa unawaambiaje sasa watu ambao wanakutizama pale? Kama labda wale ambao wanawadharau, ni sasa ndio muda wa kuachana pale kwenye kamera, wachane wachane sasa watu. Fanya kama ndio unawaona watu ambao wanapenda kukudharau wewe katika hiyo kazi yako.
Mimi nachojaribu kuambia sio kuwachana, najaribu kuwashauri tu kwamba hii ni kazi kama kazi zingine. Lengo letu taifa letu liwe salama, uniheshimu kama mimi ninavyokuheshimu.
Wasiingize mambo ya vyama, si ndio?
Wasiingize mambo ya vyama. Vyama ni vya kwao. Mimi sijaamua kulinda, na mimi kazi ya ulinzi ni ya kwangu mimi, haiwahusu kabisa.
Na wewe kazi ya ulinzi ni ya kwako.
Kwa hiyo unapoingiza masuala ya vyama unaleta taharuki.
Wao, unasikia maneno hayo? Bwana mkubwa anasema hivi, mambo ya vyama huko, hapa sisi tunaangalia usalama wa nchi yetu basi. Au mambo ya vyama, ugomvi wenu wa vyama huko, yeye huyu hajui mambo ya vyama, yeye anajua kuangalia usalama wa nchi. Hapa kuna wezi tuwafanyaje, hapa kuna wakabaji tuwafanyaje. Si tunaelewana?
Ni sahihi kabisa ulivyozungumza ndugu mwandishi, ni sahihi kabisa, kwa sababu toka tunazaliwa vyama vilikuwepo, na toka mwaka 99 Nyerere anafariki vyama vilikuwepo. Sasa kama hivyo vitu vilikuwepo,
Maana sisi tutakufa tutaviacha.
tutakufa tutaviacha. CCM tutakufa tutaiacha, Chadema tutakufa tutaiacha. Sasa tusibezi sana kwenye upande wa vyama. Mpaka juzi kati hapa kuna kama nyewe ndugu mwandishi umesikia kuna dogo alikatwa kichwa hapo.
Ndio.
Umeipata ile?
Nimeipata ile, ilikuwaje ile?
Ile sisi wenyewe tulikuwa kama mashuhuda, tukuifuatilia kwa undani sana, lakini ni katika upande wa kata yetu ya Kipawa ilitokea, na yule bwana kaonekana amekatwa kichwa. Lakini kuna matukio mengi tu watu wanaibiwa, anayeibiwa sio CCM sio Chadema. Kwa hiyo nilichokuwa na kishauri kwa ndugu watakao kuwa wananitazama, tubezi sana katika kuimarisha ulinzi na usalama, sababu jeshi la polisi linajitahidi kutoa ushauri au elimu kwa kila raia kwamba ulinzi ni wa kila mmoja. Wewe unapaswa unilinde na mimi nikulinde.
Basi naomba utoe salamu kwa watu watatu ambao wanakufahamu, labda wako mkoani au wako mbali kidogo, wanakutizama pale, wape salamu.
Salamu yangu ya kwanza kabisa napenda kumsalimia mzee wangu ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Kibeo, Musoma mkoani Mara. Huyu ni mzee wangu, fadhangu kanilea.
Wa pili
Wa pili ni mke wangu ambaye naishi naye, akiona video hiyo atasema ndugu yangu tena akaingia kwenye mambo haya.
na watatu
Watatu pia ni mama yangu kipenzi,
anaitwa nani?
anaitwa Esther Bwana Ketoka.
Haya, waambie watazamaji usisahau kusubscribe channel ya Buzz, ya Mtaa Buzz.
Ndugu watazamaji, msisahau nini?
Kusubscribe
Kusubscribe chaneli inaitwaje?
ya Mtaa Buzz.
Ya Mtaa Buzz.
Irudie tena kwa ufasaha, kwa spidi.
Ndugu zangu watazamaji, msisahau kusubscribe chaneli yetu ya Mtaa Buzz. Ni chaneli nzuri sana ambayo inawafuata watu mtaani. Kama sisi tulikuwa tuonekani huko kwenye mtandao, lakini mtaniona huko.
Labda ungevulia na kofia ili waione sura yako vizuri.
Wananijua, mfano mtaa Mogo, mzee Onyange ndo naitwa.
Alafu Msomali nini?
Mimi sio Msomali babu.
Mbona nywele za Kisomali kabisa?
Hizi nywele wewe uliibiwa, wewe Mwarabu. Wewe Mwarabu.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Ali.
Ali, una jina zuri, umetoka kuswali ni?
Hamna tu, ndo hivyo hivyo bwana.
Mara mwisho kuswali lini?
Kila siku mbona tunaswaligi tu bwana.
Hiyo tunaswaligi hiyo.
Tunaswali bwana kama tukiamka
Kama umeweka kuswaligi.
Tunaswali bwana. Majina majina mazuri afu tusiswali bwana.
Sawa, haina shida. Biashara zako unafanya biashara gani kwanza tujue, watu wanakutizama pale. Unafanya biashara gani?
Mi biashara yangu ni bodaboda kama hivyo, nimepaki sehemu ni bodaboda, napenda Gongo la Mboto, Buguruni. Bodaboda tu ndo maisha.
Na unapaki sehemu gani?
Mimi napaki airport pale Karakata.
Upo Karakata pale.
Nipo Karakata pale.
Na umetokea wapi, labda mkoa gani umetokea?
Mimi nimetokea mkoa Tanga.
Wewe Mtanga eh?
Mimi mzigua.
Nyumba mganga, nyumba?
Hivyo hivyo tu bwana. Mimi Mtanga halisi.
Nyumba nani wanaoita nani yule mpiganaji ngumi? Mwakinyo.
Mwakinyo.
Nyumba mganga, nyumba Mwakinyo.
Mwenyewe huyo.
Sasa kuna changamoto gani ambazo mnakutana nazo katika hii biashara yenu ya bodaboda?
Da, we acha tu biashara sasa hivi watu wengi sana yani wanaona kwamba sisi humu tunafaidi. Kwa mtu unamkuta kitu kidogo kama hivi umenunua pikipiki yako namba F mpya, ma huyo kaja akakuibia. Mtu mnakutana unampeleka vizuri, mtu akifika kule anaanza kuchoma visu anakuwa. Ndio hivyo biashara zetu tutafanyaje? Tupo barabarani kama hivi tunaenda tunarudi, sisi tunamuomba Mungu tu kila siku.
Na changamoto nyingine labda barabarani, labda huko ajali au nini?
Ajali zipo mbona, ajali tunapata, tunapona, tunamshukuru Mungu. Ajali tunapata mkia.
Kwa sababu yuko bodaboda mmoja amelalamika hapa, nimemfanyia interview muda si mrefu, analalamika anasema kwamba haya matipa ya mchanga hayana huruma kabisa na nyinyi.
Matipa kama malori haya. Barabarani inabidi uzingatie kweli. Yeye likichomoka huko linachomoka linakuja tu.
Kwa hiyo wewe sasa unaomba kitu gani labda kwa upande wao madereva au kwa upande wa serikali wawasaidie kitu gani hapo ili kuepukana tu hii adha hii hawa madereva wa maroli wanavyowadharau nyinyi?
Sisi wenyewe naona wenzao wenyewe wameyaona. Umeona wenyewe wameona barabarani kila mtu kama anaongea kwamba bwana vinatokea hivi na hivi, sasa tutafanyaje, tutaongea nini? Na watu kila siku watu wanaongea. Sasa hatuna cha kuongea, tupo bwana hivi.
Basi hapo naomba utume salamu kwa watu watatu ambao unawafahamu huko Tanga huko au sehemu yoyote ambao unapafahamu.
Huko Tanga huko wanangu hata kama akishaniona washanijua bwana, na wanangu kibao.
Majina yao.
Kuna akina Shafi, kuna akina yani akina Omari, kina Rajabu, watu wapo wengi mbona wananijua.
Haya, waambie kwenye channel usisahau kusubscribe channel hii.
Usisahau kusubscribe channel hii.